Sawa, yani tumeona tayari kazi kubwa imetoka, umefanya na Harmonize.
Yeah.
Ndio hiyo ulikuwa unaficha kwa muda mrefu.
There's so much more, like mi niko na so many big jobs na Kusah tuko na very very amazing tunes. Hata naona nikaa ndugu yangu tutafanya album sasa.
Hiyo yupo mzee wa Furaha, tuko naye kaja kumwangalia Binandi naye pia karibu.
Sawa, yani tumeona tayari kazi kubwa imetoka, umefanya na Harmonize.
Yeah.
Ndio hiyo ulikuwa unaficha kwa muda mrefu.
There's so much more, like mi niko na so many big jobs na Kusah tuko na very very amazing tunes. Hata naona nikaa ndugu yangu tutafanya album sasa.
Album sasa hivi.
Yeah, tuko na so many songs. Niko na collabo na Harmonize ina drop on Monday. I have some many other collabos zenye zinaenda ku come through.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Nandy na Billnass wamefanya umekuja hapa.
Yes.
Ulitarajia pengine ukiwa Tanzania tukio kama hili likukute hapa?
Sikukuwa na expect, but juu imenipata hapa na plus Nandy, like ni washikaji wangu wa karibu na Billnass, nikasema let me come ni witness pia mimi nikienda Nairobi at least naweza peleka story niseme yeah, ili happen.
Oh yeah.
Yes.
Sasa bana Kusah bana, inakuwaje sasa? Aunty Ezekiel anasubiria kitu kama hiki Tanzania watazame na muishi maisha ambayo ni halali katika upande wa mahusiano.
Anasubia sherehe tu labda.
Oh yeah?
Anasubia sherehe tu.
Okay.
Eti baby.
Oh yeah?
Tunasubiria sherehe tu. Si hapo anti mmemtenga mke wangu.
Oh. Lakini pengine mwakani tutarajie kitu kama hiki ambacho alifanya Billnass na Nandy.
Oya mimi twende.
Okay. Sawa, shukrani sana kwa muda.
Ilikuwa poa, Turubi msanii mzuri na tunampenda sana.
Kubwa, lakini mimi naona nioe mzungu.
Okay, sawa. Kwa Baba Levo anaoa mzungu.
Yes. Yeah, nitaoa mzungu.
Sawa, neno lako kwa Nandy na Billnass leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya, wote mimi nawajua vizuri.
Okay.
Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio? Sasa zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndio leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa Billnass kabla ya Nandy, na wajua mabwana wa Nandy kabla ya Billnass. Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza Billnass nilikuwa namdai. So, sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai Billnass milioni 1 kama na 700,000.
Okay.
Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamwongezea milioni 1 300,000. Kwa ujumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi hutegemei kupata simu kutoka kwa Billnass.
Na zile simu ambazo walionekana wamezichukua pale.
Yeah?
Hutegemei kupata simu kutoka kwa Billnass kwa sababu tayari umeshapigia mahesabu.
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall.
Sawa.
Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend, yes.
Sawa. Suti ya Baba Levo ina kosti kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida, kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua, lakini ni 700,000.
Sawa.
Yeah.
Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona Nandy na Billnass wanafunga ndoa kwa sababu Nandy na Billnass wameanza zamani, lakini wewe kama mtu wa karibu na Diamond unampa ushauri gani bosi wako?
Yes. Diamond imefikia hatua tu amuoe Zuchu ili hesabu hiyo imeishia hapo. Au sio bwana, kwa sababu mambo haya ya kuzungushana yamefikia mwisho, kwa sababu tulikuwa tuna watu wanasema oh, Diamond akimuoa Zuchu vipi wakiachana kimziki na kila kitu. Mbona Billnass na Nandy ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje? So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonesha namna anavyoweza kukatika kwenye music. Ina maana mambo yake ni mazuri ndani.
Okay.
Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa 6 mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninawahakikishia ni watu na mtu na mpenzi wake mimi.
na wanaishi nyumba moja.
Kuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometime vyakula.
Unamuona, unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa Zuchu?
Na kwa Diamond hapo naonaga Zuchu sometime Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli.
Okay.
Toroli la vyakula lile linasukumwa.
Zuchu analisukuma mpaka sebuleni, anaanza kumlisha vyakula kimoja kimoja kama ni mpaka mwisho matunda.
Okay, Baba Levo,
Mpaka matunda anamlishaga mpaka matunda.
Matunda. Okay, P-Funk Majani alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka namfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie, so bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa. Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe haki zake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize, yani Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndo kasepa na kijiji.
Alikufanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka
Bibi, hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo uwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu yao.
Clear the air kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5 hivi.
Yeah. Nani?
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
Kwenye comment yake
Yeah. Kuna deni ambalo Kuna deni anakudai. Kwa miaka 15.
P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa Wanye, nadhani mnaujua ule Wanye, ambayo alikuwa hapa ameandika ni 150,000 ndio alondai, ambayo hiyo Wanye ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribat Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe, wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,